Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu katika Kapu la Habari. Leo utakuwa nami Abdurrahim Salum Japan takuletea habari za kitaifa, na hapo baadaye nitakujuza tutakuwa nani katika habari za kimataifa. Lakini kabla mtazamaji, tuanze na mukhtasari wa yale nitakayokuwasilishia siku hii ya leo. Mkandarasi wa ujenzi daraja la Mkuyuni jijini Mwanza atakiwa kukabidhi mradi ifikapo Januari 15 mwaka ujao wa 2026. Serikali yatoa shilingi milioni 350 kujenga shule mpya ya msingi Kwangwa, manispaa ya Musoma mkoani Mara. Na katika habari za kimataifa, Sudan Kusini yatuma wanajeshi nchi ya Sudan kulinda kisima cha mafuta cha Heglig baada ya RSF kulidhibiti eneo hilo. Mtazamaji, kabla ya kulianza Kapu la Habari kitaifa, nikukumbushe pamoja na kupatikana kupitia kisimbuzi cha Azam, tunapatikana pia kupitia mtandao wa YouTube. Utaandika Mahaasin TV Official Channel, utaweza kuvinjari vipindi mbalimbali likiwemo Kapu la Habari. Sasa mtazamaji, tulianze Kapu la Habari kitaifa tukianzia hapa jijini Mwanza. Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega amemtaka mkandarasi wa kampuni ya Jasco anayetekeleza ujenzi wa daraja la Mkuyuni jijini Mwanza kukabidhi daraja hilo ifikapo Januari 15, 2026 na kuondoa adha inayokabili wananchi kwenye eneo hilo hususan katika nyakati za mvua. Hilal Sifuriama anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Maelekezo hayo ameyatoa wakati akiwa katika ziara maalum ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa daraja hilo kufuatia agizo la Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba kumtaka afike kwenye eneo hilo ili kujua na kupata ufumbuzi wa changamoto zilizosababisha kusuasua kwa ujenzi wa mradi huo.
Muktadha wa jambo lililoleta leo, nimetumwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuja hapa kwa sababu ya ucheleweshaji wa kazi. La kwanza nataka niwahakikishie tarehe 15 Januari nitakuwa hapa. Kwa hivyo bwana mkandarasi, usiku na mchana, na hatutakuongeza hata sekunde. Hatutaongeza sio dakika, hata sekunde siku ya tarehe 15, kwa sababu umeitamka wewe mwenyewe. Si ndivyo hivyo jamani? Tarehe 15 bwana meneja, mimi nakuja hapa. Nataka nihakikishe kwamba mnanikabidhi na tutafanya sherehe hapa.
Aidha, Waziri Ulega amemtaka mkandarasi kumwaga maji mara kwa mara ili kupunguza adha ya vumbi kwa watumiaji wa barabara hiyo na kutengeneza mifereji itakayosaidia kuzuia maji yanayotiririka kwenye makazi ya watu na kuathiri shughuli zao za kila siku.
Vumbi kali sana linalosababishwa na shughuli za ujenzi na upande wa kule ni diversion. Bwana meneja, maeneo yote haya yamwagwe maji, yamwagwe maji wakati wote na vumbi lisionekane. Sasa nataka nikuhakikishie, sitaki kusikia habari hiyo kutoka kwa diwani. Hakikisheni haya maji yanayolalamikiwa kuwa yanakwenda katika miundombinu ya watu, ikiwa ni pamoja na ya masoko, nina hakika ni lazima ulikuwa unafahamu hilo jambo na unalitengenezea njia yake. Lazima yale maji yapate uelekeo wa kwenda katika mto badala ya kwenda katika shughuli za watu kujitafutia riziki zao.
Katika hatua nyingine, Waziri Ulega amemtaka mkandarasi huyo kutoa vipaumbele vya ajira kwa vijana wanaoishi maeneo hayo ili kuongeza kasi ya utendaji pamoja na kumtaka kutengeneza mazingira wezeshi kwa wafanyabiashara wa Mkuyuni.
Nataka kazi hapa ifanyike usiku na mchana. Kwa hivyo vijana wengi hapa wapo. Kama mkandarasi unataka wafanyakazi, wako vijana wengi wa kufanya kazi hapa, si ndivyo hivyo? Wapo watu wengi wa kufanya kazi wanaotaka kazi. Wapeni wa vijana kazi, mfanye usiku na mchana, mkamilishe hii kazi kwa wakati. Bwana meneja na mkandarasi, nataka tarehe 15 nitakapokuja hapa, moja ya jambo ambalo nilikute hapa ni taa za barabarani. Watu wa Mkuyuni wafanye biashara usiku na mchana.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo iliyosimuliwa hapa studio naye Hilal Saif Furiani, tutoke hapa jijini Mwanza moja kwa moja tuelekee huko mji Kasolo Bahari huko mkoani Morogoro, ambako wananchi mkoani Morogoro wamelipongeza jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kwa kuimarisha hali ya ulinzi na usalama wa kutosha, hususan katika siku za hivi karibuni wakati wa matishio mbalimbali ya uvunjifu wa amani. Zuberi Mgaya anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi wa wilaya za Ifakara, Kilosa na Morogoro mjini wamesema kutokana na uwepo wa hali ya ulinzi na usalama wa kutosha imewafanya kuendelea na shughuli zao za kiuchumi na kijamii.
Usalama ni wa kutosha kabisa. Tunasifia jeshi la polisi limefanya shughuli zake vizuri kuhakikisha usalama wa kutosha. Kwa hiyo usafiri unaendelea kama kawaida. Yani abiria wapo kama kawaida, tunaendelea na usafirishaji, usalama ni wa kutosha.
Mpaka sasa tulisikia chokochoko kwamba kutatokea vurugu tarehe 9, lakini mpaka sasa hivi alhamdulillah tunamshukuru mkuu wa makamanda ya jeshi la polisi Mheshimiwa Alex Mkama kwa kuimarisha ulinzi. Tunaendelea, watu wanaendelea na shughuli zao na biashara zao alhamdulillah.
Wananchi ambao wanaotaka kufanya vurugu katika nchi hii wasithubutu, na hata kama watathubutu, kweli ni sheria wachukuliwe, kwa sababu uhuru na amani unatuweka huru, tunafanya vitu kwa furaha.
Akitoa taarifa kuhusu hali ya ulinzi na usalama wa mkoa huo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi SACP Alex Mkama amesema mkoa huo umeendelea kubaki salama kutokana na ushirikiano uliopo baina ya wananchi na jeshi hilo.
Hali ya usalama mkoani Morogoro baada ya uchaguzi na kipindi hiki cha matishio imeendelea kuwa ni salama. Kipindi cha uchaguzi mkoa wetu ulipitisha salama uchaguzi ule, hakukuwa na matukio yoyote ya uvunjifu wa amani. Lakini pia tarehe 9 Disemba wananchi walisherehekea vizuri sherehe zao, sherehe ya uhuru wakiwa katika maeneo ambako walielekezwa, na hatukuwa na matukio yote ya uvunjifu wa amani. Unaona shughuli nyingi za kijamii na za kiuchumi zimeendelea kufanyika vizuri. Shule, hospitali, vituo vya mafuta, maduka na masoko yote vilifunguliwa kwa muda, wakafanya biashara zao na baadaye wakafunga katika muda, na vimeendelea kuwa hivyo.
Aidha, SACP Mkama amesema jeshi la polisi limeendelea kufanya operesheni mbalimbali ili kukomesha vitendo vyote vya kihalifu na uhalifu ndani ya mkoa huo.
Lakini jeshi la polisi kama kawaida yake liliimarisha usalama, likafanya doria zake, na bado tunaendelea kufanya doria kwenye maeneo yetu na kufuatilia matukio mengine tu ya kawaida ambayo yamekuwepo kwenye jamii. Lakini vinginevyo, kuhusu matishio yaliyokuwepo yaliyokuwa yanazungumzwa huko mitandaoni, tuliwaelimisha vizuri wananchi na kimsingi waliweza kutii na kufuata.
Namshukuru sana Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko mkoani Morogoro. Mtazamaji, tutoke mkoani Morogoro moja kwa moja tuelekee huko mkoani Pwani ambako halmashauri ya manispaa ya Kibaha mkoani Pwani imeeleza kuweka mikakati madhubuti kuhakikisha watoto wote wanaopaswa kuanza darasa la awali na elimu ya msingi wanaanza masomo mara tu shule zitakapofunguliwa mwezi Januari mwakani 2026. Rajab Shaban Matuga anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Akizungumzia utekelezaji wa maelekezo ya serikali yanayotaka kila mtoto mwenye umri wa kuanza darasa la awali pamoja na darasa la kwanza wanakwenda shuleni, mstahiki meya wa manispaa ya Kibaha Dr. Nicas Mawazo amesema mipango yote ya utekelezaji wa maagizo hayo yamekamilika.
Sisi kama manispaa tumejipanga na tayari tumeweka mipango sawa. Watoto wote ndani ya manispaa yetu watakaokuwa na umri wa kwenda shule Watakwenda shule na wataandikishwa vizuri, hakutakuwa na uhaba wa madarasa wala madawati. Hilo tumejipanga nalo na mkurugenzi wetu tumejipanga naye vizuri na hakuna shida katika hilo.
Aidha, manispaa hiyo ilishatenga kiasi cha shilingi milioni 900 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa ili kuwawezesha wanafunzi wote waliofaulu mtihani wa darasa la saba kujiunga na elimu ya kidato cha kwanza Januari 2026.
Tulikuwa na watoto walioingia darasa la form 1 mwaka jana walikuwa ni 3,050. Sasa wako 6,000, waliofaulu ni 6,000. Kwa hiyo ukiangalia ni ongezeko la 100%. Kwa hiyo mipango ya kuweka madarasa pamoja na kuweka madawati na miundombinu yote tumeshaiweka sawa. Watoto wetu kufikia Januari wataweza wote kujiunga na shule zetu za serikali. Tumetenga fedha nyingi za kutosha kujenga madarasa. Ndani ya siku 60 zijazo yatakuwa yamekamilika. Kwa hiyo hakuna mtoto ambaye atashindwa kwenda shule kwa kipindi hiki.
Baadhi ya wananchi wa manispaa ya Kibaha mkoani Pwani wakizungumzia mikakati hiyo wameitaka serikali kuhakikisha adha na changamoto zinazowakabili wanafunzi zinapatiwa ufumbuzi wa kudumu.
Kuondoa adha labda za watoto kukaa chini au kutokuwa na madarasa au kutokuwa na madawati ni jambo ambalo ndilo waliotakiwa kulifanya, na kwanza sio kuna nini kupunguza, wamalize kabisa.
Swala hili nazungumzia, serikali imefanya vizuri sana kutenga hela kwa ajili ya watoto wetu waendelee kusoma vizuri. Kwa hiyo serikali naishukuru sana, pia naipongeza sana.
Namshukuru sana Rajab Shaban Matuga kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko mkoani Pwani. Mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Pwani, tufanye hivi sasa turejee hapa kanda ya Ziwa, tukielekea huko mkoani Mara ambako serikali imetoa zaidi ya shilingi milioni 350 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya msingi katika eneo la Kwangwa, manispaa ya Musoma mkoani Mara, ili kuwaondolea adha wanafunzi wanaolazimika kutembea umbali mrefu kufuata huduma ya elimu. Tupate taarifa kamili naye Hilal Sifuriami.
Akitoa taarifa ya mradi huo, afisa elimu msingi manispaa ya Musoma Bakari Sagini amesema ujenzi wa shule hiyo unatokana na ongezeko la idadi kubwa ya wanafunzi katika shule zilizopo kwenye kata ya Kwangwa, hali inayosababisha watoto kukosa utulivu wakati wa masomo yao.
Tunavyojua kwamba eneo la kata ya Kwangwa ni kata mpya, lakini ni eneo la makazi mapya ya watu. Kwa hiyo kuna ongezeko kubwa la wananchi katika maendelezo ya makazi ambayo yanahitaji huduma kama hizi. Na tukumbuke kwamba katika eneo hili la Kwangwa kuna shule zingine za msingi ambazo ni zaidi ya shule tatu za serikali, lakini shule zote zina wanafunzi zaidi ya 1500 ambao ni idadi kubwa sana ya wanafunzi. Sasa ujenzi wa shule hii utapunguza idadi kubwa ya wanafunzi katika shule hizo ambazo zipo tayari.
Akikagua maendeleo ya ujenzi wa shule hiyo, mkuu wa wilaya ya Musoma Juma Chikoka amewataka wananchi kuongeza nguvu ya ushiriki wao katika ujenzi pamoja na kuwataka mafundi kuongeza kasi ili mradi huo kukamilika kwa wakati.
Mimi niendelee kutoa rai kwa wananchi kuendelea pia kushiriki hapa. Nataka kuona wananchi mbalimbali wakishiriki katika shughuli hizi za maendeleo. Lakini pili, kwa wataalamu kuhakikisha kwamba mradi huu unaenda kwa kasi ili shule tu zinapofunguliwa hapo mwakani, basi watoto ambao walikuwa wanasoma umbali mrefu, hasa watoto wadogo wale wa shule za awali za msingi, wanataka kuona wakianza kusoma hapa. Na hii lengo ni lile lile la serikali kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma karibu na wananchi pale walipo.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa mtaa wa Kwangwa A wameishukuru serikali kwa kuwasogezea huduma ya elimu kwa karibu zaidi, hali itakayosaidia kukomesha changamoto ya utoro kwa wanafunzi wa kisingizio cha kutembea umbali mrefu.
Tunaishukuru serikali sana kwa kutusaidia mradi huu wa wanafunzi kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu kupata elimu sehemu ambayo ni karibu.
Tunashukuru sana kwa sababu eneo hili lilikuwa na muda mrefu na ni eneo ambalo linazidi kuendelea, maanake linazidi kupokea watu wageni kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwa ujenzi huu na mazingira haya Tunaamini ya kwamba watu wataongezeka sana na litatengeneza mazingira mazuri.
Yaani ujenzi wa shule hii unaenda kutusaidia sehemu kubwa sana, maana watoto wetu walikuwa wanaenda kilomita za mbali, wakifika huko hawafiki shuleni, matokeo yake wanaishia vichakani.
Namshukuru sana Hilal Sifriami kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko mkoani Mara. Mtazamaji, hivi sasa tutoke mkoani Mara tuelekee huko mkoani Tanga ambako kamati ya utekelezaji mradi wa kuboresha miundombinu ya elimu ya awali na msingi BOOST katika halmashauri ya jiji la Tanga imekagua miradi ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, matundu ya vyoo na vyumba vya nyumba za watumishi katika kata ya Pogwe na Maweni iliyotengewa kiasi cha shilingi milioni 33.7. Nuhu Stima anakuja na undani wa taarifa hii.
Akizungumza mara baada ya ukaguzi huo, afisa elimu ya awali na msingi halmashauri ya jiji la Tanga, Mwalimu Shomari Bane, amesema kuongezeka kwa idadi kubwa ya wanafunzi ndio imekuwa sababu kubwa ya kujenga mradi huo ili kutengeneza mazingira bora na rafiki kwa wanafunzi.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Tanga Injinia Hamsini, leo tumekuja kwenye kata ya Maweni na Pongwe. Shule hii tunaijenga kwa muunganiko wa kata mbili, na lengo la kuja hapa maana yake tulipata fedha za boost, tulishindwa kuzijenga kwenye eneo husika kwa maana kulikuwa hakuna ongezeko la wanafunzi wengi. Kwa hiyo tumekuja hapa tumechukua fedha milioni 330 na laki 7. Tutajenga majengo yote hapa ili tupate shule iliyokamilika mpaka ifikapo mwezi wa pili 2026.
Aidha, Mwalimu Bane ameelezea gharama zilizotumika katika mradi huo na kusisitiza ushirikiano baina ya viongozi na wananchi, hatua itakayosaidia kukamilika ujenzi huo kwa wakati ili wanafunzi kuanza kutumia madarasa hayo.
Mradi huu ambao unauona hapa umegharimu milioni 75 kwa madarasa matatu. Hapa tunafanya finishing hii, watoto darasa la kwanza na awali wataanza hapa mwaka 2026. Lakini kule kaskazini unaona kuna matundu ya vyoo. Tumepeleka milioni 12 na laki 5 ili tujenge matundu ya vyoo. Kwa hiyo ndio maana tumeita viongozi wote, wameheshimiwa madiwani, watendaji wa kata, wenye viti wa serikali, ili tufanye mradi huu kwa ushirikiano mkubwa. Ndani ya siku 60 mradi huo umekamilika kabisa.
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, kama ndio unajiunga nami hivi sasa, kipindi hewani ni Kapu la Habari. Hivi sasa ni sawa habari za kitaifa, ambapo tumetokea huko mkoani Tanga kwa taarifa yake Nuhu Stima, na hivi sasa tuelekea huko mkoani Songwe. Mkuu wa mkoa wa Songwe Jabir Omar Makame amesema serikali itaendelea kushirikiana na sekta binafsi hususan viwanda na kilimo ili kukuza uchumi wa taifa na kutengeneza fursa mbalimbali za ajira kwa vijana. Tupate taarifa kamili.
Hayo amesema wakati alipofanya ziara ya kutembelea na kukagua maendeleo ya kiwanda cha GMD kilichopo Mlowo mkoani humo na kupongeza uwekezaji mkubwa uliofanywa na mwekezaji wa kiwanda hicho, akiahidi kushirikiana nao katika kutatua changamoto mbalimbali zitakazokwamisha shughuli za uwekezaji.
Mimi niwahakikishie wenzetu wa GDM kwa mchango mkubwa mnaofanya. Mimi kila siku niko tayari kuweza kuwasaidia zile changamoto mtakazozipata, kwa sababu mwelekeo wa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuwezesha sekta binafsi kukua. Sekta binafsi inapofanya kazi vizuri inatoa mchango mkubwa sana kwenye serikali, kwa sababu hata dira ya maendeleo ya taifa 2050 70% ya utekelezaji wake wa ile dira inategemea sana sekta binafsi, 30% ndio inategemea nini? Sekta ya umma.
Makame amesema serikali itaendelea kutengeneza mazingira wezeshi katika sekta ya kilimo na viwanda kutokana na uwiano wa sekta hizo zenye tija kubwa ya uzalishaji na zimekuwa kitovu kikubwa cha uchumi wa taifa.
Pia hali kadhalika utakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuchangia kwenye maendeleo ya kilimo, kwa sababu kilimo na viwanda ni mambo ambayo yanafungamana. Tusipokuwa na hivi viwanda, maanake mkulima anauzia wapi? Wapi ataenda kukoboa nani ya kahawa yake? Kwa hiyo lazima tuweze kuwatengenezea mazingira wezeshi ili muweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo mimi nawahakikishia kwamba tutaendelea kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba tunawasaidia kuweza kukuza shughuli zenu ambazo mnazozifanya.
Katika kuongeza nguvu ya usimamizi wa uwekezaji wa miradi mbalimbali, RC Makame amewahimiza watendaji wote wa serikali ndani ya mkoa huo kuwajibika kwa kufanya ziara ya mara kwa mara kwa wawekezaji kwa ajili ya kusikiliza changamoto zao na kuzitatua kwa wakati.
Na wataalamu wangu wote mmesikia. Kwa hiyo mara kwa mara msisubiri tu muje na mkuu wa mkoa. Maana wakati mwingine mnawatembelea wateja wenu wakubwa. Kwa mfano kwenye umeme mnatembelea wateja wakubwa. Changamoto zikoje? Je, kuna changamoto ambayo tunaweza tukaitatua sisi? Ndogo ndogo hizi mnafanya nini? Mnazitatua. Kwa hiyo msisubiri siku anakuja mkuu wa mkoa ndo tunakwenda wote na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo lazima tuwe na haraka haraka.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Songwe inatufanya mimi na wewe kwa pamoja tupande jahazi tukielekea huko katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu huko kisiwani Pemba. Wavuvi katika shehia za Msuka na Makangale wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba wamekabidhiwa boti mbili za uokozi zilizotolewa na ofisi ya mbunge wa jimbo la Konde ili kuongeza uwezo wa kukabiliana na ajali na dharura za baharini. Taarifa yake Jumaa Saif inasimuliwa hapa studio.
Akizungumza mara baada ya kukabidhi boti hizo zilizogharimu zaidi ya shilingi milioni 36, mkuu wa wilaya ya Micheweni Khatib Juma Mjaja ameelekeza kutumika kwa malengo yaliyokusudiwa ili kulinda maisha ya wananchi na rasilimali za bahari.
Na mara nyingine inatokea changamoto, tunapigiwa simu sisi, kuna mtu ameingia amezama baharini, kuna chombo kimezama baharini, watu wanahitaji kuokolewa. Kwa hivyo kwa kuwa mheshimiwa mbunge ametuletea hivi, sasa umefika wakati vyombo hivi tuvitumie kama ambavyo vinatakiwa, na vyombo hivi vitakabidhiwa kwa wataalamu. Tunazo kamati zetu kupitia sheria ambazo zitakabidhiwa, lakini tunao viongozi wetu na taasisi zetu mbalimbali za uokozi. Tutavitumia vyombo hivi kwa shughuli hizo na si shughuli nyinginezo ambazo zitaleta taswira mbaya kwenye nchi yetu.
Mbunge wa jimbo la Konde Nasoro Rashid Nasor amesema kukabidhi kwa zana hizo za uokozi ni sehemu ya utekelezaji wa ahadi zake kwa wananchi.
Yatakuja mengi zaidi na haya zaidi na zaidi tukimaliza hizi ahadi, na kuna mengi tu ya kufanya na yatakuja, kwa sababu mkinipa moyo wa kuwa mnajali na nyinyi mnatunza kile ninachokileta, basi na mimi nitaongeza jitihada kubwa sana, kwa sababu jimbo letu lina vitu vingi ambavyo kuwa vinahitajika zaidi na zaidi kwa kuweza kuwasaidia wananchi.
Haya anayoyafanya anayafanya kwa sababu anafanyia ndugu zake kwa niaba ya serikali tukufu iliyomweka madarakani. Kwa hivyo msimvunje moyo huyu.
Hatua hii ya kukabidhiwa boti inakwenda kuongeza ufanisi wa utoaji wa huduma za dharura baharini na kuimarisha ustawi wa wananchi wa Msuka na Makangale kwa kusaidia kupunguza vifo na hasara zinazosababishwa na ajali za baharini.
Mbunge, asante sana, tunashukuru kwa sababu hao wabunge wengine waliopita nyuma hatujawahi kuyaona maendeleo kama haya. Allah akujalie, akupe nguvu, akupe uhai, akujalie uzidi kuendelea, utupe makubwa zaidi.
Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeipokea kwa 100% boti yetu ya uokozi wa Msuka. Lakini nataka kuongezea maneno mawili matatu tu. Boti hii ni kwa ajili ya uokozi.
Mheshimiwa, naomba hizi boti ambazo tumepewa, kwanza tunatoa ahadi ya kuzilinda na kuzitunza.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutokea huko kisiwani Pemba ya kwake Jumaa Saif iliyosimuliwa hapa studio, ndio mwisho wa KAPU la HABARI Kitaifa. Tunapata mapumziko mafupi, tutakaporejea nitakujuza tutakuwa na nani katika habari za kimataifa. Usibonyeze kitufe.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai.
Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukrani sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nami na kwa wema waliojiunga nami hivi sasa. Kipindi ni KAPU la HABARI. Hivi sasa ni wasaa wa habari za kimataifa kama zilivyo al akhi Zubair Mgaya.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Mkuu wa jeshi la Sudan Kusini amesema Disemba 12 ya mwaka huu 2025 kuwa nchi hiyo imetuma wanajeshi wake katika nchi jirani ya Sudan kwa lengo la kulinda kisima cha kimkakati cha mafuta cha Heglig karibu na mpaka baada ya kikosi cha msaada wa haraka RSF kulidhibiti eneo hilo. Heglig ni kituo kikuu cha usindikaji wa mafuta ya Sudan Kusini ambayo inajumuisha sehemu kubwa ya mapato ya umma ya nchi hiyo, na mafuta mengine yameendelea kusambazwa kupitia Heglig ingawa kwa viwango vilivyopunguzwa sana. Vikosi vya serikali ya Sudan na wafanyakazi katika kisima cha mafuta cha Heglig Jumapili ya Disemba 7 ya mwaka huu 2025 waliondoka katika eneo hilo ili kuepuka mapigano ambayo yamepelekea kuharibiwa vifaa na zana mbalimbali za kazi. Mkuu wa vikosi vya ulinzi vya Sudan Kusini Jenerali Paul Nang amesema kuwa Rais Salva Kiir wa Sudan Kusini, mkuu wa jeshi la Sudan Jenerali Abdel Fattah al-Burhan na mkuu wa wanamgambo wa RSF Mohamed Hamdan Dagalo wameafiki kutumwa wanajeshi hao huko Heglig na kueleza kuwa kwa sasa ni wanajeshi wa Sudan Kusini ambao wako huko Heglig. Vita vilianza Aprili 2023 kati ya jeshi la Sudan na wanamgambo wa RSF vimevuruga mara kwa mara mtiririko wa mafuta nchini Sudan Kusini, ambayo kabla ya mzozo huo ulikuwa na wastani wa mapipa 100,000 hadi 150,000 kwa siku kwa mauzo ya nje kupitia Sudan. Kwingineko, Marekani imeweka vikwazo vipya kwa meli sita zaidi zinazosemekana kuwa zimebeba mafuta ya Venezuela siku moja baada ya kuikamata meli ya mafuta katika pwani ya nchi hiyo, ambapo vikwazo hivyo pia vimewekwa kwa baadhi ya jamaa na biashara za rais wa Venezuela Nicolas Maduro zinazohusiana na kile ambacho Washington inakiita utawala wake haramu. Mkuu wa idara ya habari katika ikulu ya White House Karoline Leavitt amewaambia waandishi wa habari kwamba meli iliyokamatwa inaitwa Skipper ilikuwa imehusika katika usafirishaji haramu wa mafuta na ingepelekwa bandari ya Marekani, ambapo Karakasi imekieleza kama kitendo cha uharamia wa kimataifa. Utawala wa Trump umeishutumu Venezuela kwa kuingiza dawa za kulevya nchini Marekani, ambapo Venezuela ni moja kati ya maeneo yenye akiba kubwa zaidi ya mafuta duniani, nayo imeishutumu Washington kwa kutaka kuiba rasilimali zake, ambapo Maduro amewahi kusema kwamba Venezuela haitakuwa kamwe koloni la Marekani. Hata hivyo, taarifa ya ikulu ya White House kwa waandishi wa habari Disemba 11 ya mwaka huu 2025 ilifafanua kwamba Marekani imejitoa kuzuia dawa za kulevya haramu nchini humo na kutekeleza vikwazo. Na tukitamatisha habari za kimataifa, Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres amezitaka Eritrea na Ethiopia kurejea kwenye dhamira ya makubaliano yaliyomaliza rasmi uhasama kati ya mataifa hayo mawili ya pembe ya Afrika miaka 25 iliyopita, akionya kuwa mvutano unaoibuka upya unaweza kuhatarisha amani ya eneo hilo. Katika taarifa iliyotolewa na msemaji wa katibu mkuu huyo Stéphane Dujarric, ilieleza kuwa siku hiyo ni kumbukizi ya miaka 25 ya mkataba wa Algiers ambao ni mkataba muhimu wa amani uliomaliza rasmi mgogoro wa mpaka kati ya Eritrea na Ethiopia na kuweka msingi muhimu wa mahusiano ya amani kati ya mataifa hayo mawili. Taarifa hiyo ilibainisha kuwa mkataba huo uliweka mifumo ya kuweka mipaka ya pamoja na pia ulithibitisha tena misingi ya mamlaka kamili ya kitaifa na ardhi kwa mataifa yote mawili kwa uungwaji mkono wa jumuiya ya kimataifa. Katika kipindi hiki cha mvutano unaorejea, Guterres amezitaka Eritrea na Ethiopia kurejea kwenye maono ya amani ya kudumu na kuheshimu mamlaka na mipaka ya kitaifa kama ilivyoainishwa katika mkataba wa Algiers na kuimarisha jitihada za kujenga uhusiano mwema wa ujirani. Eritrea na Ethiopia zilitia saini mkataba wa Algiers baada ya vita vikali kati ya majirani hao wawili mwaka 1998 hadi mwaka 2000 vilivyohusisha vifo kati ya watu 70,000 na 80,000 kutoka katika pande zote.
Namshukuru sana al-akhi Zubair Mgaya kwa masimulizi ya taarifa hizo za kimataifa.
Mtazamaji, kabla sijahitimisha, tupate miongoni mwa yale niliyokuwasilishia siku hii ya leo. Mkandarasi wa ujenzi daraja la Mkuyuni jijini Mwanza atakiwa kukabidhi mradi ifikapo Januari 15 mwaka ujao wa 2026. Serikali yatoa shilingi milioni 350 kujenga shule mpya ya msingi Kwangwa, manispaa ya Musoma mkoani Mara. Na katika habari za kimataifa, Sudan Kusini yatuma wanajeshi nchi ya Sudan kulinda kisima cha mafuta cha Heglig baada ya RSF kulidhibiti eneo hilo. Na mtazamaji, na kufikia hapo mimi nakuwa sina la ziada. Na siku na wakati mwingine kama huu, ulikuwa nami Abdurrahim Salum Japan kuletea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa tulikuwa naye Al-Akhi Zuberi Mgaya. Nikutakie utazamaji wema vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Lakini mtazamaji, ni kuacha na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA kuweza kupata utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Tanzania, ukiwasilishwa nami Godfrey Kazinja. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma kwetu kuna hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Mkoa wa Singida na Dodoma kutarajiwa kuna hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache, huku maeneo mengine ya nchi yakitarajiwa kuwa na hali ya ukavu kwa ujumla. Mifumo ya upepo kwa siku ya kesho inatuonyesha upepo kwa ujumla unatarajiwa kuendelea kuwa wa wastani katika maeneo mengi ya nchi, huku kiwango cha juu zaidi cha joto ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 35 katika mkoa wa Morogoro, kufuatiwa na nyuzi joto 34 katika mkoa wa Pwani. Kwa siku ya kesho ni matarajio yetu ukanda wa Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma kutarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Ili hali mkoa wa Singida na Dodoma kutarajiwa kuna hali ya mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na mkoa wa Tanga kutakuwa kuna hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua, na maeneo mengine ya mwambao wa pwani yetu ya bahari ya Hindi yakijumuisha na mkoa wa Morogoro kutakuwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na sasa tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia matarajio ya siku 4 zijazo katika baadhi ya miji kuanzia siku ya kesho kutwa. Jiji la Dar es Salaam kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua ikiambatana na ngurumo za radi. Kwa upande wa mkoa wa Dodoma unatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Mkoa wa Mwanza kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Kilimanjaro kunatarajiwa kuna hali ya mvua nyepesi pamoja na vipindi vya jua. Mbeya kunatarajiwa kuna hali ya mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Morogoro kunatarajiwa kuna hali ya mvua na ngurumo, huku kutarajiwa pia kuna mvua nyepesi kwa siku ya tarehe 15. Hali kadhalika mkoa wa Arusha unatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi kwa maeneo machache. Ni kutoka Mamlaka ya Hali ya Tanzania, hatuna la ziada. Tafadhali tukutane tena hapo kesho mida na nyakati kama hii. Asante na nikutakie wakati mwema.
Kunywa maji safi na salama ya Uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.